Naam, haya ni mashambulizi ya Urusi ambayo yanaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraini. Jeshi la Urusi limeendelea kushambulia kwa makombora kambi mbalimbali za Ukraine ambazo zimeonekana kuwa ni changamoto kwao, basi zimeendelea kushughulikiwa kama unavyopata kuona hapa. Lakini pia silaha mbalimbali zimeendelea kutumika katika kukabiliana na wanajeshi wa Ukraine ambao ni pia wameambatana na mamluki wa NATO, na huu ni uhalisia wa vita ambao vinaendelea kwa nchini Ukraine, na hili ni eneo la Bakhmut. Ikumbukwe kwamba eneo la Bakhmut limepata kuwa mikononi mwa vikosi vya Wagner PMC, lakini vikosi vya Ukraine vimeendelea kuwako pembezoni ambako wameendelea kufanya mashambulizi mbalimbali dhidi ya vikosi vya Urusi, na haya ni mapigano makali ambayo yanaendelea katika eneo la Bakhmut pembezoni humu ambamo vikosi vya Ukraine bado havijaondoka. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara yako kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza bata nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, Ukraine leo wanakutana na kipigo kitakatifu kutoka kwa vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kuwakabili kwa hari na mari, lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba Ukraine wanapitia wakati mgumu zaidi katika uwanja wa kivita, na ni wazi kwamba Ukraine imepata kushindwa vita hivi licha ya kwamba Marekani inaendelea kuifadhili kwa hari na mari, lakini vikosi vya Urusi hivi sasa vinafanya mpaka mazoezi huku katika maji, lakini pia kama tunavyofahamu hivi sasa mpaka wa Afrika wameingia kuisaidia Urusi, hii ikiwa ni moja kati ya hatua ya ushirikiano mzuri wa Urusi na nchi za Kiafrika. Mpaka hivi sasa ni kwamba Urusi imeendelea kuitazama Afrika kama ni ndugu kuliko mataifa magharibi. Kwa maana hiyo Afrika itegemee neema kutoka kwa Urusi kutokana na namna ambavyo mataifa magharibi yamemchafua Urusi na kumwekea vikwazo mbalimbali. Na sasa kufuatia video hii, basi hawa ni mamluki wa NATO waliovalia sare za Kiukraine na hapa wamepata kushambuliwa vibaya mno, na huyu ni moja kati ya mwanajeshi ambaye amegundulika kuwa ni wa nchi za magharibi ambaye amevaa sare za Kiukraine na hapa amepata kushambuliwa. Sasa mwanajeshi huyu anaeleza kwa uchache zaidi, kisha tunaendelea.
All right, now we've just come a little farther up the way and we've found this Ukrainian soldier, dead Ukrainian soldier.
Vikosi vya Wagner PMC vimepata kuchukua udhibiti na hapa wanaendelea kutuonyesha maeneo, kwa maana kwamba mashambulizi makali yalikuwa yanafanyika katika eneo hili na vikosi vya Wagner PMC vimepata kuchukua ushindi na eneo hili limekuwa mikononi mwa vikosi vya Wagner PMC. Vikosi vya Ukraine mara kwa mara vimeendelea kufanya maripuzi na vimeendelea kujitahidi katika kutaka kukomboa maeneo hayo, lakini wameendelea kukutana na kipigo kitakatifu kutoka kwa vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kufanya mashambulizi dhidi yao, ambao pia wa Ukraine wameendelea kuambatana na mamluki wa NATO, basi cha mtema kuni wameendelea kukiona. Na maripuzi haya ambayo yameendelea kukithiri dhidi ya vikosi vya Ukraine, basi ni kutokana na namna ambavyo vikosi vya Ukraine vimeendelea kuleta usumbufu katika maeneo ya Urusi ambayo yamepata kuorodheshwa na kuidhinishwa kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi. Moscow ambayo imeendelea kutoa ushirikiano wa dhati dhidi ya vikosi vya Wagner PMC, basi imeendelea kupata ushindi kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo vikosi vya Ukraine vimeendelea kuyamiliki, na huku wakiendelea kutumia maeneo hayo kuwa kambi za Ukraine katika kuendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi. Basi vikosi vya Urusi vimeendelea kushughulika nao wanajeshi mbalimbali ambao wameendelea kupandikizwa na NATO, lakini pia ambao wameendelea kutumwa na serikali ya Ukraine, yani Kiev, basi wameendelea kukutana na kipigo kitakatifu. Lakini pia mamluki mbalimbali wameendelea kukamatwa katika maeneo tofauti tofauti ambao wameonekana kujipenyeza na kujifanya ni wakimbizi wa vita huko nchini Ukraine, lakini kumbe ni mamluki wa NATO, hivyo wameendelea kuingia mikononi mwa Urusi, kwa maana kwamba mashambulizi mbalimbali ambayo walikuwa wakiyapanga huko nchini Urusi, hususan katika kushambulia maeneo mbalimbali ikiwemo mpaka huko Moscow, kama ambavyo tulipata kushuhudia mbinu za kigaidi zinaendelea kutekelezwa, basi Urusi imeendelea kushughulika nao vema kabisa na wanazidi kukamatwa, na hii ni moja kati ya hatua ya majeshi ya Urusi yanavyozidi kuteka maeneo mbalimbali. Jeshi la Urusi limezidi kukamata mamluki mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Urusi kutokana na kwamba Warusi wanawapokea wakimbizi wa Kiukraine, na katika mataifa ambayo yamepata kuwa na wakimbizi wengi wa Kiukraine basi Urusi ni namba moja. Lakini katika hao ambao wanajifanya kuwa ni wakimbizi, basi hao ndio ambao wanatumika vema kabisa na serikali ya Kiev katika kuizuru Urusi. Na hivi sasa jeshi la Urusi ndani ya taifa la Urusi limeendelea kuwasaka mamluki hao ambao wanaonekana wamekuja kwa njia ya kuomba msaada, lakini mwisho wa siku wanaendelea kutekeleza mashambulizi ya kigaidi ndani ya taifa la Urusi. Basi hivi sasa wameendelea kupatikana kama ambavyo tunapata kuona katika video hii. Huyu ni moja kati ya mpelelezi ambaye aliingia ndani ya taifa la Urusi kama mkimbizi, na huku akaanza kuonekana anashirikiana na serikali ya Kiev kutokana na taarifa za kiintelijensia kuvuja, basi amepata kukamatwa kama unavyopata kuona hapa, na ameshughulikiwa vema kabisa na vikosi vya Urusi.
Na kwa namna
Namna hii jeshi la Urusi liko makini zaidi katika kupambana na magaidi hao ambao wanatumika vema kabisa na serikali ya Kiev, kutokana na kwamba wamepata kubaini namna ambavyo wanafanya operesheni zao, kutokana na kwamba wale ambao wanakamatwa mateka wa kivita wanajeshi wa Kiukraine, basi wameendelea kueleza ni kwa namna gani wanaishambulia Urusi, na baada ya kueleza basi wameendelea kupatikana mamluki wa Ukraini ama mamluki wa NATO ambao wako ndani ya taifa la Urusi, ambao wamepata kupita katika mipaka ya Urusi kwa kigezo cha ukimbizi wa vita, yani kama ni raia wa kawaida, lakini kumbe ni maafisa wa Ukraini ama maafisa waliopitishwa kimagendo.
Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.